Story inayo trend mtandaoni tangu juzi ni story kuhusiana na Mama Wema Sepetu kuweka wazi kuwa hafurahishwi na jinsi ambavyo Wema Sepetu na Whozu wanaishi, na sio kwamba hafurahii penzi lao, hapana, ila hafurahishwi na kwamba mwanaume amehama nyumbani kwake, amehamia kwa mwanamke. That's bad. Na point yake ilikuwa nzuri tu kwamba hataki kuona vile wanavyoishi, anataka waheshimishe kama wazazi. So Dingo aende kujitambulisha kwa kina Wema, waende nyumbani. You see that? So yeah, ni kitu ambacho ni cha kawaida, lakini nafikiri kwa Wema ilikuwa tofauti kidogo. Wema hajapenda kabisa na anakiri wazi kwamba birthday yake ya mwaka huu, party aliyofanya kwa ajili ya birthday ni party mbaya ambayo hajawahi kuifanya maishani mwake, na anafikiri kupitia ile party ilivyokuwa haji kufanya tena party, na anasema ameumia sana na asingetoa huu ukweli angekufa. Yani kama asingetoa hayo yalikuwa moyoni mwake, kwenye kifua ameyatunza, basi angekufa. So ilikuwa ni mawili tu, afe au ayatoe. Na ameweka wazi bana kwamba hajafurahishwa na kile ambacho kilifanyika. Hajasema moja kwa moja kama ni maneno ya mama yake, lakini una connect dots tu. Ni nini kibaya ambacho kilitokea kwenye birthday ya Wema? Ilikuwa nzuri, watu wengi walienda kumsupport, na nisema a bitter truth it's kind of hard to handle, right? So yeah, Wema ameweka wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameona ayaweke wazi kwa sababu akiendelea kukaa nayo yanamuumiza moyoni. So yeah, kupitia ukurasa wake wa Instagram amepost picha yake akiwa ameng'ata ua jeusi, a very beautiful picture. Alafu akaandika, nia na madhumuni yangu ilikuwa ni kutaka kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa na kuenjoy na wapenzi wangu, ila haikuwa vile nilivyotarajia. In short, shughuli yangu iliharibika sana. Lengo langu halikutimia. Nimejitahidi kufanya kitu kizuri ambacho kingenifurahisha sana siku ya birthday yangu, ila haijakuwa. Najisikia vibaya sana. This was the worst, anasema the worst birthday part of my life, and nahisi sitokuja kufanya part tena kwenye maisha yangu. Naumia moyoni mwangu, ila kila kitu kinachotokea kinatokea kwa sababu, ndiyo maana acha niseme alhamdulillah. Had to take that off my chest. Ningekaa kimya ningekufa. Akaweka emoji za kulia hapo. Comments nyingi nyingi, wengine wanacheka. Kuna huyu ameandika mama naye anaumia na kila kitu kinatokea kwa sababu yataisha. Alafu pia Chichi pia anaitwa Chichi Mtanzania, sijui ameandika yes, anaitwa Chichi Mtanzania, ameandika nyie watu sitaki kuamini kama mama Wema hakai private na mwanaye kumsema kama mnavyodhani, ila Wema anaonekana ni sikio la kufa. Kama anaweza kumkisi Whozu mbele ya mzazi wake, wageni waalikwa na makamera kibao, vipi nyuma ya pazia mamaye anayaona mangapi hadi kusema vile? Acheni bwana nyie. Mama Wema umeweza mpaka umeweza tena. Kama hasikii tena itisha press, waja tukusaidie kumchamba. Naona huyo ndo Chichi Tanzania kaandika hivyo. Kwa hivyo watu wengi naona kama wameipokea ile reaction ya mama vizuri, na moja kati ya watu ambao waliipokea vizuri ni Mange Kimambi. Ngoja nimwangalie hapa nikusomee kile ambacho alikuwa amekiandika Mange Kimambi kuhusiana na Mama Wema Sepetu. Where is it? Where is it? Au ilikuwa temporarily? No, yep. Yeah. So Wema pia ameandika hivi, alipost ile press conference pamoja na zile clip ambazo Mama Wema alikuwa anazisema kwenye hiyo birthday party, and then akaandika, dada yenu ndo naamka, huyu shemeji yenu inabidi nimuache, hana nia nzuri na mimi. Kulala gani huku mpaka napitwa na mambo. Kudos Mama Sepetu, kudos, kudos ni respect. You know me, come on. So yeah, kudos ni respect. Anasema respect Mama Sepetu, respect. Akapiga makofi. Anasema nimekupenda mpaka nimekupenda tena. Huyu mama kachoka kuona mwanaye anatumika kama, anasema anatumika na wanaume kila siku. Huyu mama kachoka Wema kutumiwa na wanaume kupata relevance. Nimekuelewa mimi. Hapo issue ni mama kuona live kabisa mwanaye anatumika na Whozu.
Kudos Mama Wema. Kwamba respect Mama Wema. Huyu mama ana maumivu makubwa sana. I'm sure angetukana watu kwa majina hapo hata mie angenitaja, I mean. Huyu mama kama kuna kitu alikikataa ni Wema kuishi kwenye macho ya watu, kwa maana ya kuwa superstar. And then akaendelea kuandika, huyu mama alinigomea kabisa mwanae kushiriki Miss Tanzania na sababu yake ilikuwa ni Wema kuishi kwenye macho ya watu. I begged her for months kunipa mtoto nimpeleke Miss Tanzania. It took me kushinda nyumbani kwake kila siku mpaka aliponi trust nikamtekea huyo mtoto huko kwenye macho ya watu. So hapo ana machungu mengi. Kabla hamjaanza, oh sasa mbona hukumtekea? I did my best, ila what happened happened. My point is huyu mama kapitia kila kitu, mtoto wake anatumika na mijitu kila siku for what? Fred Vunjabei, Frank Noza akawataja hapo. Nyesi mnazo hela za kushtua vidada vya mjini? Mnashindwa nini kumfundisha mdogo wenu jinsi ya kutengeneza pesa ili naye awe mwanaume wa mjini? Anasema hata Tunda mwisho wa siku kilichomshinda ni huo ubrok. Wema anajikaza cause she has given up on herself. Hadhani kuna mwanaume wa maana wa kumpenda huko nje. Yani Wema ameshajikatia tamaa sasa hivi, she's just settling. Lingine ni kwamba hapo kuna funzo kubwa kwa sie kina mama tuliozaa watoto wa kiume. Jamani, tuwasomeshe na kuwafundisha kutafuta pesa, la sivyo watadhalilika kama hivi. Mwanaume bila hela I say unaonekana kama kituko duniani. Mwanaume unaishije kwa mwanamke? Kaa. So yeah, watu wengi sana walimuunga mkono Mama Wema Sepetu, lakini kwa Wema imekuwa tofauti, imemuumiza, imemfanya aandike maneno hayo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Anasema asingeyasema hayo maneno tusingekuwa naye duniani, angekufa. Lakini alitakiwa tu ayatoe kifuani mwake na ayaweke wazi kwamba amekuwa disappointed. Hajaweka wazi kama mama yake ndo amemdisappoint, lakini anasema ni moja kati ya birthday party ambazo hajazifurahia kabisa kwa mwaka, kwa tangu aanze kufanya birthday parties. Lakini pia anasema itamfanya asifanye party nyingine kwa sababu amekuwa disappointed very very. Lakini pia kila mtu amesema alichoona kiko sawa. Kila mtu amesema alichoona kiko sawa. Kwamba Wema, wewe unavyosema unaumia, mama pia anaumia. You are not 18 anymore. You are a growing woman. How could you do that to your mother? So wakati wewe unasema unaumia, kumbuka mama yako pia ameumia. Lakini nimeona watu wote wako upande wa Wema kwa kweli. Mpaka sasa hivi sijaona comment ambayo inasema mama kakosea. So I don't know what to say, but if you know what to say, just say it and say it on that comment box below. Just drop your comment there. Mimi naitwa Sarafina Jerry mwenzako. Yes, that's my name. And this is how we do. Drop your comment. Bye bye.